Bwana Yesu asifiwe tena. Hakika nami pia ninamshukuru Mungu zaidi, kwa zaidi ya yote namshukuru pia kwa kuwa Bwana ameniokoa na bado anazidi kunitunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Namfurahia Yesu kwa sababu gani? Ameniokoa. Kwa majina naitwa Pastor Joshua ama Musyoki Mulwa, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia na mimi pia nakupa salamu za my dad Apostle. Bwana, sipokee salamu za baba yangu. Amesema niwasalimie. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na pia pokea salamu za mke wangu, alisafiri pale Tanzania wiki Jumanne. Pokea salamu zake tu. Alisafiri pale kwa jambo fulani tu, lakini japokuwa kwa njia kulikuwa na msukasuko, lakini walifika. Bwana asifiwe sana. Alinipigia simu akaniambia gari waliokuwa nayo ilingonga ng'ombe, lakini hakuna mmoja aliyeaffectika. Bwana asifiwe sana. Yaani gari imeumia, lakini wao walitoka wakiwa wazima na walifika vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Japokuwa alipofika mtoto akawa asikii vizuri ule mdogo, lakini nashukuru Mungu maana ushindi ni wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alilazwa Thursday akawa hospitali pale, lakini jana alitoka na yuko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachojua ni kwamba Mungu wetu siku zote huwa anatuahidianga ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata ukiona kitu yote kitokezea kwako isikupe tatizo ama usikuwe na mawazo mengi sana. Jua Mungu amekuandalia ushindi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namshukuru Mungu kwa yote, kwa kuwa wako wazima, anaendelea vizuri. Wiki hii inayokuja kesho atakuwa anarudi na jina la Bwana litabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walienda na Gracious, nikabaki na kijana wangu yuko hapa na tunazidi kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikwambia kwamba unapokuwa umeokoka ushindi ni wako. Bwana asifiwe sana. Ushindi, mwambie mwenzako wewe ni mshindi. Na mwambie hakuna ushindi bila vita. Kwa hivyo mwambie tarajia ushindi. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri zaidi. Na Mungu wetu ni mwema. Inamisha uso wako kwa ajili ya neno la Mungu. Inamisha uso wako dakika moja tu. Dakika moja, mwambie Bwana sema na maisha yangu. Jinsi umekuja, mwambie Bwana zungumza nami. Maana Mungu ako na neno la mtu anayeamini. Mwambie Bwana sema na mimi, sema na maisha yangu. Bwana ninakuinua, Bwana ninakutukuza. Asante Roho Mtakatifu, maana umekuwa nasi na uko mahali hapa kutenda mema. Neno lako linapoenda kushuka Bwana, Mungu tusaidie kukuelewa, tusaidie kukujua Bwana na kukuamini zaidi. Kila mmoja aliye mahali hapa Mfalme, natamka ushindi kupitia neno lako. Bwana aliye mgonjwa, Bwana Yesu kamponye, aliyefungwa mahali popote, aliyekamatwa fikira zake, aliyekamatwa mawazo yake, Bwana Yesu natangaza katika ibada hii asitoke jinsi alivyoingia, na aliyeingia akiwa na kilio, Mungu unayebeba kilio cha mwanadamu na kukifuta na kukitupilia mbali, Bwana natamka ya kwamba Bwana kilio chote na mateso yote na magonjwa yote na uonevu wote wa adui na ufalme wote wa giza unaotawala ndani ya maisha ya mwanadamu, Bwana hauna nguvu katika ibada hii kwa jina la Yesu. Kila falme zote nazitisha chini ya miguu yako, kila mmoja mfungue mawazo yake akapate kukuelewa na kukujua. Utakapoponya na kufungua, utukufu wote ni wako. Roho Mtakatifu wa Bwana niongoze, nisiyafanye mapenzi yangu, bali Roho wa Bwana niyafanye yaliyo yako. Mapenzi yangu yaondoke, yako yatawale Bwana Yesu, na kuabudu kwa kuwa Mungu utaenda kutenda. Kwa jina la Yesu, na watu tuseme amen. Amina. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri zaidi. Na tamani tukajifunze ujumbe unaosema ya kwamba, ujumbe unasema hivi: ili Mungu aonekane kwako na matendo yake makuu, usimwekee mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu aonekane kwako na matendo yake makuu, usimwekee mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani nikufundishe ama nikuoneshe mambo kama hayo? Kwa sababu mara nyingi unaweza kukuta Mungu anatamani kutenda vitu kwetu, lakini tunavyokuwa tunavyotembea na yeye tunamwekea mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili Mungu atende matendo, ili Mungu aonekane kwako na matendo yake makuu, usimwekee mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu ako na matendo makuu anaotaka kuyatenda kwa watu, lakini the more unavyomwekea mpaka unamfanyia asije kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua ukiweka mpaka kwako Mungu hawezi akaja, maana anaangalia ule mpaka umeweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 1, unaweza ukaweka mpaka, unaweza ukamwekea Mungu mipaka kwa wewe kutokuamini yeye zaidi. Bwana asifiwe sana.
Unaweza ukamwekea Mungu mpaka kwa kutokumwamini zaidi. Kuna kuamini na kuna kuamini zaidi. Bwana asifiwe sana. Kuamini zaidi ni mtu ambaye anamwamini Mungu wake kwa kila jambo. Yaani anaamini Mungu kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko 2 ule mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema hivi, wale watu walipoona hawana mahali pa kupitisha yule mtu, walitoboa dari wakalenga mahali Yesu amekaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipolenga mahali Yesu alipokuwa amesimama ama alipokuwa anafundisha, wakalenga hapo. Yesu alipoona ule mtu, hakuangalia matatizo ya mtu, hakuangalia mahitaji yao, aliona imani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba walimwamini Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu hawakuwa wanaomba, lakini walikuwa na imani ya kwamba moyoni mwao wakimfikisha tu pale. Kwa hiyo Yesu aliona imani yao, na alipoona imani yao akamwambia yule mgonjwa, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgonjwa ukamwacha. Kwa hiyo jambo la kwanza, unaweza ukamwekea Mungu mpaka kwa wewe kutokuamini. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, kama unaandika, kwa mawazo na fikira unaweza ukamwekea mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa mawazo yako na fikira zako sasa zikafanya Mungu asije kwako, hata akajitahidi hadi akuji. Ndio maana kitabu cha kila cha Wakorintho wa pili sura ya Wakorintho wa pili 10 verse 4 na verse 5 inasema ya kwamba mkiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba mawazo yako yanavaa yayatii mapenzi ya Mungu, maana mapenzi ya Mungu siku zote ni mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shetani anapopenya kwenye fikira anakamata mawazo ya mtu. Sasa anapofunga mawazo yako, hata tukikwambia Mungu atakuja, hata tukikwambia ngojea Mungu, utakuwa unashangaa, maana mawazo yako ndio itaoneshana jinsi Mungu atakavyokuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani mara nyingi hilo jambo amelitumia sana kwa watu wengi, anakamata fikira zao na mawazo yao. Ndio maana Paulo anatuambia tuteke nyara kila fikira na kila wazo lipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namba 2 ni kwamba kwa fikira zako unaweza ukamwekea mpaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uelewe kila wazo, yaani kila wazo lako unaloliwaza katika ulimwengu wa roho linaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila wazo lako unaloliwaza, kila wazo lako unaloliwaza katika ulimwengu wa roho linaofanya kazi. Ndio maana Mungu wakati wa Nuhu akamwambia kwamba nimeangalia dunia nzima nikaona kila mwanadamu aliye katika nchi mwanawaza mabaya moyoni mwake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mawazo pia inaongea, mawazo inazungumza katika ulimwengu wa roho, yakiwa mazuri na yakiwa mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili usimwekee Mungu mpaka, lazima uwe ni mtu ambaye unakaa na kuyaombea mawazo yako na kuombea fikira zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Najua sasa hivi hata nikakuombea nikakwambia Mungu atakuponya, mawazo yako uliwaza, niliombewa na wahubiri wengi, niliombewa wengi, nilipanda mbegu sana, sijaona huyo Mungu. Sasa fikira zako zitafanya ukae jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kitabu cha Marko 5:27 na 28, Biblia inasema kwamba yule mama, unaweza ukaandika, maana naweza nizifungue maandiko mengi, lakini ukiandika unaenda kuyasoma. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba yule mama alipokuwa anatokwa na damu, alipotumia vitu vyake vyote, lakini alifika mahali akawaza kutoka ndani ya moyo, akasema mimi nikienda tu, Bwana asifiwe sana, nikienda tu nikinguza vazi lake nitapona. Yaani aliwaza na ikaingia moyoni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila wazo lako katika ulimwengu wa roho linaongea, yaani linafanya kazi zaidi. Bwana asifiwe sana. Linafanya kazi zaidi. Na watu wengi wamekamatwa katika mahali hapo kwenye mawazo. Hapo ndio watu wengi wamefungwa kwenye fikira. Sasa inafanya Mungu akuwa na distance, akuwe na mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga Yesu makofi mazuri, mwana wa Mungu. Piga Yesu makofi mazuri. Yaani kwenye wazo shetani ana make sure anafunga mawazo yako. Usije hata siku moja ukawaza kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haujaona mtu anatembea lakini anajaa mawazo, anawaza mimi hivi itakuwaje, watoto watasomaje? Yaani yeye anawaza kinyume wakati si mapenzi ya Mungu. Hapo ni adui anakuanga ameteka fahamu za mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukishawaza hivyo inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana Daudi alipokuwa anaomba alikuwa anamwambia Bwana, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali kwako. Alikuwa anajua mawazo yanaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anaelewa kwamba fikira zinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo elewa kwamba kila wazo lina nguvu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ambapo ni kwamba hauwezi ukawa zaidi ya mawazo yako. Hauwezi. Hata ukajitahidi aje, hauwezi. Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukawa zaidi ya mawazo yako.
Hauwezi unless uruhusu Mungu aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukaenda zaidi ya jinsi unavyowaza. Unavyoona hapa tumefika, kuna mtu aliwaza tofauti na akawaza juu, ijapokuwa alikuwa anayawaza si yenye alikuwa anayapitia. Alikuwa anapitia mangumu, lakini anayawaza yaliyo ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hauwezi ukawa zaidi ya mawazo yako, hauwezi hata ukajitahidi aje, mpaka uruhusu Mungu aingilie wazo lako, aingilie kwenye fikira zako. Hapo ndipo ile distance ama mipaka ya Mungu kutokuja kwako itakatika, na Mungu utamwona akiwa rafiki yako, na utamwona akifanya kile unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri, mwana wa Mungu. Piga Yesu makofi mazuri. Mwambie mwenzako, mawazo yako ndio itakufanya uwe zaidi, na mawazo yako ndio itakufanya ufeili. Si umwambie, mwambie mawazo yako itakufanya uweze kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakuomba ya kwamba mwana wa Mungu, kila saa unavyokuwa umeokoka, tembea ukiwaza mambo ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea ukiwaza. Maandiko yanasema ya kwamba ukisoma kitabu cha Hesabu 13:33 inasema ya kwamba wale watu waliotumwa na Musa walienda, na walipoenda kule wakaona wale watu, Biblia inasema kwamba kitu ya kwanza walijiona wao kama panzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, walivyojiona na wale watu wakaona the same same. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani venye ameona yeye ni mdhaifu, walio upande wa adui wakawaona hivyo. Na maandiko natuambia Methali 25 mstari wa 7 anasema haonavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Hawezi akawa na zaidi anavyoona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezi mpaka ufike mahali ungeuze mawazo yako uyabadilishe. Hata kama leo unapita kwenye temptation. Nilikuwa naambia watu kule Kamulu kwenye mkesha, nikamwambia kwamba hata upite kwenye changamoto gani, usijaribu kutoka katika mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo anasema kwamba aonavyo mtu ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii kuona inaanza wapi? Kwenye mawazo. Mawazo yako ndio itakuonesha jinsi utakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku unaweza kukuta mtu ambaye anapitia hali ngumu, lakini anachokiongea anaongea ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anapitia hali ngumu, hata unaweza ukamhurumia, lakini yeye anawaza ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Point namba 5 ni kwamba jifunze kuombea fikira zako. Jifunze katika maombi yako unapoingia katika nyumba ya Mungu, jifunze kuombeanga mawazo yako, maana mawazo yako ndiyo itabadilisha kile ambacho adui amepanga. Mawazo yako ndio itangeuza Mungu aonekane kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimekuambia kwamba fikira zako na mawazo yako ndio itaoneshana mahali utakapofika. Bwana Yesu asifiwe. Siupige Yesu makofi mazuri, mwana wa Mungu. Namba 7 ni kwamba watu wengi ama namba 7 unaweza ukaandika kwamba vifungo vingi vya adui vinakaa kwenye mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Vifungo vingi vya adui. Unajua nilikwambia kwamba unapokuwa umeokoka, ni kweli ndio umeokoka, lakini kwa nini tunajifunza? Tunajifunza ndio tujue ni nini ambacho kinaweza kikatufanya huo wokovu uonekane na matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa tunaokoka tuwe sasa ni hivyo, tungesafiri twende mbinguni. Lakini tunakaa tunajifunza kwa sababu gani? Tujue ni nini ambacho kinaweza kikatuzuia tusimuone Mungu, ama kinaweza kikatuzuia tusifikie katika maisha ambayo ni ya mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vifungo vingi vinakaa ndani ya mtu kwa sababu ya mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, acha nikupe mfano. Umeombewa leo, umefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukitembea unatembea ukiona wale watu tena wananifuatilia. Yaani wewe unawaza, hujawaona lakini unawaza. Bwana Yesu asifiwe sana. The more unavyowaza, una create kule kushindwa. Ya unamwalika shetani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo lazima ufike mahali uondoe imani yako kwenye fikira. Umuombeange fikira zako. Yaani ukishaombewa ni tumbo umeombewa, amini umepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata likija tena, tembea ukiwaza ya kwamba mimi nimekwisha kupona. Na hapo ndipo shetani amejua. Anashika fikira za watu wengi kwa sababu gani? Watu wengi wanaamini kwa muda, lakini akitembea ile mawazo inamrudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu lazima ujifunze. Lazima uelewe kwamba kwenye fikira shetani anakamata fikira za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaposhika fikira zako, inabidi Mungu awe na mpaka, hawezi akaja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwona Gideon, Mungu anamwambia kwamba, anamwambia wewe ndio utakaye kuomboa ile familia. Lakini ndani ya Gideon anawaza kikwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani yuko hapo Gideon, Mungu anaongea naye, lakini anaangalia, anaanza kuwaza kwetu, sijui hakuna mtu ameinuka, hakuna hata mmoja ameipenya. Sasa ile wazo la Gideon ilibidi Mungu aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo watu wengi tulivyo kwenye Kristo. Tumeokoka, lakini umebeba mawazo ya kwenu kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka umefika mahali ukasema kwamba umezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Siupige Yesu makofi mazuri, mwana wa Mungu. Mimi nakufunza kitu ndio uamshe mawazo yako, utoke kwenu, uanze kuona vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Uanze kuona Mungu ambaye wa tofauti. Uanze kuona Mungu ambaye anayeita Paulo akiwa muuaji, alafu anamgeuza anakuwa mtumishi wake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu ukimpokea anafanyanga utofauti. Wewe umeokolewa katika ile familia kwenu tayari umekwisha tolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haufai kutembea ukiwaza sijui walikuwa wanaturoga, sijui kuna fulani anaroga. Huyo mtu usimwaze. Bwana asifiwe sana. Tembea na mawazo mapya. Tembea ukiona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua Mungu ni mzuri kwa sababu gani? Unavyowaza hivyo unamwekea Mungu mpaka. Sasa shetani anapatanga nafasi ya kushambulia. Unakuta kwa mtu ameokoka, magonjwa yaishi, vifungo haviondoki, leo ndoto mbaya, aliombewa ikaisha, lakini shetani akakuja kujaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiombewa leo ndoto mbaya alafu iishe, ukae ukijua kwamba kama utakuwa na imani imeenda, inakujanga tena. Bwana asifiwe sana. Sasa ikisha kuja tena, ni wewe itategemea unawaza nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utakavyokuwa unawaza hivyo hivyo, shetani atakuwa anakuchezea. Leo unaanguka, kesho unaanguka. Fikira zako zingeuze. Bwana Yesu asifiwe sana. Badilisha. Yaani ukishaombewa once, amini imeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako aminingi imeenda. Na waaminingi, anamwambia pia aminingi umepokea. Yaani unavyokuwa na imani ya kuamini hivyo, Mungu ataonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unavyowekea Mungu mipaka kwenye fikra zako, inakuwa ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa ni ngumu sana Mungu kuhudumia maisha yako. Na inakuwa ni ngumu sana Mungu kuponya. Kuna Wakristo wengi wanatembea na magonjwa. Ameombewa kule, ameombewa kule, ametembea mpaka amefika mahali amekata tamaa. Anaona ni kama hakuna Mungu. Mungu yuko, ni fikira zako geuza. Bwana asifiwe sana. Mungu anatenda na Mungu anaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anafungua na Mungu anabariki. Ni mawazo yako uyangeuze, uyaelekee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana the more unapotembea na fikira zako, Mungu aweza akakusaidia. Mungu aweza akaonekana kwako. Mungu aweza akakutetea. Kwa hiyo kwenye fikira mapepo yanakaa na Mungu pia anakaa. Ukiwaza kinyume, Mungu shetani yuko hapo. Ukiwaza positive ambao ni ushindi, Mungu anatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Daudi anamwambia Bwana, Bwana unajua wazo langu tangia mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Umechunguza njia zangu na kuzipima na ukazijua. Ina maana ya kwamba akiwaza malaika wa Bwana yuko hapo. Akiwaza kinyume, shetani yuko hapo kuyabeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Yesu makofi mazuri, mwana wa Mungu. Yaani elewa tu, kaa mtu wa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa mtu wa kuamka, kuamka kwenye mawazo. Usikubali adui akuonee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikubali hata siku moja shetani akuonee kwenye wazo. Mawazo yako angeuze. Badilisha mawazo, anza kuwaza ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua unachokiwaza ndio kinakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano ukilala ukiwaza vitu vya kushindwa, shetani ata make sure ameitengeneza kwenye ndoto anakuletea wewe. Bwana asifiwe sana. Anakuletea. Ukiwaza wewe unaweza ukashindwa, ata make sure ameandaa vitu kama hizo. Kwa hiyo ili tusiwekee Mungu wetu mipaka ya kututembelea na Mungu aonekana kwetu, tuondoe fikira mbaya, tuondoe mawazo. Mungu hajawahi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Angalia kitabu cha Zaburi 78 mstari wa 41. Zaburi 78. Zaburi 78 mstari wa 41. Ya kwamba mwana wa Mungu, ondoa mipaka uone Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hayuko mbali. Alimwambia Yeremia, ukisoma Yeremia 23:23, alimwambia mimi ni Mungu niliye karibu, mimi si Mungu niliye mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapokuwa na Yesu, yuko karibu na wewe zaidi. Yuko karibu na wewe, hayuko mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ni Yeremia. Kwenye Agano Jipya Yesu yuko ama Mungu yuko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale walikuwa wanaambiwa na Mungu, mimi niko karibu na nyinyi. Sasa kwenye Agano Jipya yeye yuko ndani yetu, anaishi nasi na anatembea nasi. Kwa hiyo lazima tubadilishe imani zetu ya kwamba tunaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako unaye Mungu. Mwambie badilisha mawazo. Unaye Mungu, maana angalia inavyosema Zaburi 78 78:41. 78:41. Nakwambia wengine andiko unaweza ukaenda kuyasoma na akakusaidia. Anasema ya kwamba Zaburi 78:41. Angalia inavyosema, Wakarudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mtakatifu wa Israeli, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Walirudi nyuma, ni watu ambao Mungu amewaokoa, amewakomboa kwenye nguvu za giza, amewatoa Misri mahali kuna utumwa, lakini wao wao tu wamefika mahali wakamwekea Mungu mipaka, yaani wakaweka limiti ya kwamba Mungu unaweza ukafanya hili na hili Mungu hawezi ukafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walipoweka mipaka, ilibidi Mungu akanyamaza. Kwa hiyo the more unavyoweka mipaka ni kwamba unaoneshana ya kwamba Mungu wako jinsi alivyo na kipimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, Mungu wangu hana kipimo. Mwambie mwenzako, Mungu wangu hana kipimo. Akitenda anatenda yote. Mwambie anatenda yote. Yaani Mungu anafanya yote. Walirudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mtakatifu Israeli mpaka. Yaani wakampa mpaka mtakatifu Israeli. Walimpa limit ya kwamba Bwana, hivi umewahi kutembea, umewahi kukutana na Wakristo wanakuambia kwamba hii roho mimi nimejaribu sana iniachilie, haijai kuniachilia. Hiyo ni wewe unayosema. Kwa Mungu hakuna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hii kitu nimeomba, nimetembea kwa mapasta, nimefanya hiki, mimi mwenyewe nimefunga. Shida ni kwamba haujatambua ya kwamba kwenye fikira ndipo shetani amekaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye wazo lako ndipo adui ameweka makao. Utakavyogeuza mawazo yako, Mungu ata make sure amefanya. Hao watu waliweka mpaka, yaani walimwekea Mungu mpaka, yaani wakamaanisha ya kwamba Mungu, hili jambo unaweza ukalifanya. Bwana asifiwe sana. Lakini hili hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama uombee Mkristo apone, apone, apone homa, alafu baadaye patokezee mtu aseme ya kwamba mi nimekuja hapo na Mungu ameniponya ukimwi, ameniponya kansa. Yule aliyepona homa atakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Mawazo yake ameweka mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa Mungu wetu hakuna mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu wetu hakuna mipaka. Hakuna jambo asiloliweza. Hakuna jambo ambalo asiloliweza. Kwa hiyo utakapo ili umuone Mungu, ondoa mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mipaka utaiondoa kulingana na mawazo yako. Anasema Yeremia 29 mstari wa 11. Anasema hivi, mimi najua mawazo ninayowazia nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mawazo mema, nyakati ama siku zenu za mwisho. Yaani maana unapofika mwisho Mungu anakuwazia mema. Kumbe katika Biblia nzima ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo, mawazo ya Mungu yote kwa mwanadamu yalikuwa ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila alikuwa anasema ukifanya hiki na mimi nitafanya hiki. Yaani kanuni za Mungu zote zilikuwa za baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Zilikuwa za uzima. Yaani zilikuwa za uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Yesu makofi mazuri. Yaani fika mahali uondoe mipaka. Yaani usimwekee Mungu mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu usikae kwa wokovu alafu unatembea ukiwaza. Unajua watu wengi nimekuambia wamefungwa kwenye fikira. Na hapo ndipo Mungu anasema tuzungumze zaidi hapo. Sasa wewe umefungwa kwenye mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa kanisani unaangalia, unaanza kuwaza familia yetu, nani ameinuka, nani ameipenya. Yaani yale mawazo unayaweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiweka yale mawazo, jua hakuna msaada wa Mungu utakuja kwako. Hakuna. Maana shetani atajua kwamba atakukalia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama una kisukari, hata kama una pressure, na kwa familia yenu na kuwepo, usiamini iko kwako sababu ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua ya kwamba mimi niko kwa Yesu, na kwa sababu niko kwa Yesu, akiniponya ataniponya na itakaa kwangu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri, mwana wa Mungu. Yaani mi natamani kwamba ungeuze mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna siku moja nilikaa nikaangalia kwetu nikasema hapana, siwazi kama hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana jinsi wanavyowaza wao ni tofauti. Kwa hivyo nikangeuza mawazo yangu nikasema hapana, sitaki nikae kama wao. Nataka nimtafute Mungu nimjue. Bwana asifiwe sana. Nijue na uwezo wake na nguvu zake, na nijue ahadi zake ndani ya maisha yangu, na nijue kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiokoka hauishi tena kama watu wa kwenu, unaishi mtu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna laana kwenu, kwako hakuna. Kama kuna kisukari kwako hakuna. Ukiona vitu kama hizo nakufuatilia, basi fanya bidii, mtafute Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya bidii, maana anasema mambo mengine hayawezekani pasipokuwa kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona vinakufuatilia, kaa kwenye mfungo. Mungu anakusikia. Wewe ni mtoto wake, wewe ni mwenye haki wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapokaa kwenye vifungo vitakuachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana licha hiyo utakuta kwamba Unakaa umeokoka, lakini maisha yako haibadiliki. Kwa sababu gani? Unawaza tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Yesu makofi mazuri, mwana wa Mungu. Mi natamani kwamba ungeuze mawazo yako ndio uweze kumtumikia Mungu, ndio uweze kuwa mwanafunzi wa Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mitume wamepatana na Yesu, akili zao zimechenji, wakawa watumishi. Kwa sababu gani? Walipokutana na Yesu walimfuata miaka 3 na nusu, na walipomfuata Yesu mawazo yao yote ilichenji, wakaanza kumwona Mungu jinsi alivyo mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kumwona Mungu jinsi anavyotenda, wakaanza kuwaza tofauti, wakaanza kumtazama Mungu asiyeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama shetani alikuwa amewangandamiza, wakaanza kuwaza tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuwaza, kuwekea Mungu mipaka sio wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwako Sara, ukisoma Mwanzo 18 kuanzia 9 hadi 13, utakuta historia nzuri hapo. Watu wanafika kwa Ibrahimu, na wanapofika kwake wakikula, wakiondoka, anawaambia Ibrahimu, mula kama wakati kama huu mke wako atapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule mama akasikia, aliposikia alicheka, akacheka mpaka wale watu wakamuuliza, yaani Mungu mwenyewe akamuuliza Abrahamu, kwani mke wako amecheka? Kwani ni jambo gani mimi nisiloliweza? Bwana asifiwe sana. Maana yake ni kwamba Sara desturi yake ya kuzaa imefika mwisho kwa mawazo yake, lakini Bwana asifiwe sana. Yaani kwake anawaza. Nimewaambia watu juzi, nikamwambia kwamba kwa ahadi za Mungu hakuna cha uzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sipige Yesu makofi. Yaani kwa ahadi za Mungu, kwa ahadi za Mungu alizotuahidia hakuna cha kusema mimi ni mzee. Hiyo kwa Mungu hakuna. Anasema siku moja kwake ni miaka 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema atarudisha ujana wako nyuma kama tai. Kwa hiyo kwa ahadi za Mungu hakuna cha uzee. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka muulize mtu mmoja anaitwa Caleb, amekaa 84, ameenda akamwambia Joshua, nipe nafasi yangu mahali Mungu alisema. Na alipopewa akawa hivyo hivyo. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Mungu akiahidi jambo atalifanya tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sara amecheka. Mungu akamuuliza, ni jambo gani mimi siliweza? Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba Sara alikuwa amewekea Mungu mipaka. Utakavyoondoa mipaka, Mungu atakuponya kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapoondoa mipaka, Mungu atakutembelea kirahisi. Yaani Mungu atakutana na haja yako kirahisi. Na Mungu ni Mungu wa miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mungu ni ya miujiza. Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna jambo asiloliweza. Kwa hiyo naweza kuomba ni kwamba badilisha mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Fungua kitabu cha Luka 18, Luka 18:27. Mwana wa Mungu, natamani uamini Mungu ya kwamba hakuna jambo asiloliweza. Hakuna. Yaani hakuna jambo asiloliweza. Hata moja, hakuna. Anayaweza mambo yote huyo Mungu. Kwa hiyo unavyomwamini usimwekee limit ya kwamba Bwana, nimekaa miaka sina mtoto, miaka inaenda, wazo mbaya vuta, ondoa mawazo mabaya. Bwana asifiwe sana. Ondoa mawazo ya kushindwa, anza kuwaza ushindi, anza kuwaza ya kwamba mimi nayaweza na Mungu wangu ananisaidia. Nasema ya kwamba Luka 18:27, angalia inavyosema. Luka 18:27 anasema hivi, akasema yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yawezekana. Akasema yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sipige Yesu makofi mazuri mwana. Yaani yasiyowezekana, yasiyowezekana kwa wanadamu, Bwana Yesu asifiwe sana, kwa Mungu yanawezekana. Maana yake ni kwamba usiwekee Mungu mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Umejaribu sana, umehangaika vya kutosha, umekaa na magonjwa, umejaribu kuombewa na huyu umeombewa, hata watu wa kitu wanaombewa, lakini kinachofanya usipone ni kwamba wazo lako ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavyoitwa uombewe, anayekuita anawaza utapona, lakini wewe wazo lako unawaza inakuwaje, inaanzaje nipone? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuhakikishia kwamba Yesu uliyempokea ni Yesu wa miujiza. Hakuna jambo asiloliweza. Na afungui watu mara tano, akifungua wanzi, neema yake ikiingia kwako, tembea ukiamini ya kwamba tayari ninaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, badilisha fikira zako, mawazo yako yamwelekee Mungu. Tembea ukiwaza ushindi, mawazo yako yaombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Yesu makofi mazuri, mwana wa Mungu. Natamani sana, natamani sana ukuwe ni mtu ambaye uombee mawazo yako, maana watu wengi wamefungwa kwenye fikira.
Ni kweli wewe hujaona mtu anaomba, anaweza akesha anafunga na kuomba, lakini mawazo amekamatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaomba anafunga, lakini akitembea anawaza amerogwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anaomba anafunga yake yote, kanisani anakuja, lakini anawaza amerogwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii wazo lako na maombi yako ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani aminini ya kwamba kaa ni mtu ambaye unaamini, ukimwita Mungu tayari uko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukimtafuta Mungu yuko pamoja, hata shetani ainuke, hata shetani akupige jinsi gani, hana nguvu, ila ana uwezo wa kujaribu apime ya kwamba kama unasimama na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi wamezama kwenye fikira, si ati ya kwamba Mungu alikuponya kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa kupigwa kwake mliponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Mungu alikuponya na ukaamini ya kwamba Bwana niko kwako na Bwana nikiombewa tayari shida imeisha, jua Mungu ameshakuja. Kile kimefungwa kwako ni fikira, mawazo yako yanawaza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wamefungwa mawazo yao, yaani mtu hata ikaa kanisani hata ubiri jinsi gani, mawazo yake yalifungwa kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anakaa tu anawaza vitu, na unajua na uwezo ukajua kama ni shetani amekufunga, wewe hujui. Wewe unakiri nimeokoka na mpenda Yesu, lakini wazo lako limefungwa, mwana wa Mungu. Ndio maana ukiwaza siku zote unawaza kufeli, unawaza kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ama unawaza kwamba nitatokaje, unawaza kwamba nitafanyaje. Wazo lako likikamatwa, hata uende wapi, mpaka wewe mwenyewe ujue kwamba mawazo yangu yamekamatwa na adui. Mbona nisiwaze ushindi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona nisiwaze kama Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mbona nitembee nikiwaza tu? Ajua kitambo alikuwa unaanga. Tukiwa kule kwetu mtu anatembea. Anatembea akiwaza. Unajua kule kuna uchawi sana. Anatembea mtu akiwaza na hivi nikapatana na wanganga ama nikapatana na wachawi na majini. Yeye unawaza unawaza. Siku ya siku napatana na wao pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Napatana na watu maana kule kwetu majini ya kule Kiptuma sijajua kwa nini majini na kuanga na white tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nawaza kwa nini majini ukiyaona yana, maana kule kwetu sogeza yangu nakuta ni mtu limevaa suti ya white kutoka juu mpaka chini. Nikashindwa kuelewa kwa nini wanavaanga hii white. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo the more unavyowaza vitu lazima vijiumbe vinje kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ati ya kwamba hujafunguliwa, Mungu amekufungua, lakini mawazo yako unawaza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bado unawaza ya kwamba mimi nitashindwa, unawaza kwamba mimi siwezi, unawaza ya kwamba mimi siwezi nikainuka, unawaza ya kwamba kama babangu hakushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawaza kwamba kama wale hawakujenga mimi siwezi. Unawaza kwamba kama mimi sikufaulu, kama wale hawakufaulu, sisi kwetu tumezaliwa hivi. Yaani historia za kwenu vuta mbaya, weke historia nzuri kuhusu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri, mwana wa Mungu. Fikira mbaya vuta. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia siku nyingine walinikalisha kikao pale, wakaniambia, mbona wewe hautaki kuleta mke nyumbani? Mbona uko tayari kujenga? Sasa mimi nikawaambia kwamba nikiwaza kujenga sijai kama hizi zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo nikaona makazini zangu wengine pale wanajitolea mbele, wanatoa testimony zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mimi nimeenda Garissa, nimestrango, nimejenga nyumba na nyumba yenyewe ni ya kuinama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna kitu kingine hata ukinipea heri nikae bila. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya anaingiaga tu akiinama hivi. Alafu sasa nimejenga nyumba. Ah, nikamwambia hapana. Mungu wangu si mganga. Nikamwambia hii ni roho tu ya shosho inawaandama. Kanyumba kakuinama nikawanganga hako. Bwana asifiwe sana. Ili ukuwe na bidii, zama kwa Mungu mpaka ukiweka kitu kila mtu atashuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nachukianga vitu ovyo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sipendi vitu vinakaa ovyo ovyo. Napenda kitu ambacho kina utukufu wa Mungu, maana Mungu wetu ni Mungu wa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamwambia mama, hapana, mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kule kwetu wanaamini ya kwamba ukiwa na mke lazima akae nyumbani. Yaani ukisha hao watu wanajua tayari wamepata mfanyakazi na mtu wa kuwalishia ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata huyu jamaa anajua, si hata ajui. Bwana, ukiona wewe ni wa kwetu kule kwetu, yani wewe Mkamba, tuseme ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijifanya au wewe usijifanye wewe ni malaika sana. Yaani ukiona wewe ni mama na uko hapa na bwana wako anakuachilia mkae mjini, piga magoti mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ile ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa kuna mapasta wanaambianga nitajenga, wewe ndio mwambie siendi. Enda wewe, mimi nikae mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anakwambia mimi nikijenga tena ukaje ushago. Na yeye akae wapi? Twende wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ndege wanatembea wawili wawili. Bwana Yesu asifiwe. We ni nani ukae mjini bwanako, we ukae ushago, yaani ukutange mbingu yako imepasuka tu juu ya mbolea, na yeye ako huko anakuwa hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo kitu mpaka wa leo hatujawahi sikizana na hao wazazi, hatujawahi na hatutakaa mpaka Yesu arudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hilo moja, hatupelekani. Kwa sababu gani? Mimi nimeingia kwa Kristo nikafunzwa. Unajua, ukiona, wacha nikupe kitu kizuri na utakielewa. Ukiona unatembea na mfumo wa kwenu ambao ni wa kidunia, automatically kuna mahali hujakombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uamini ukatae. Ukiona unatembea na mfumo wa kwenu, tabia za kwenu zinakuandama, ati familia yako unaicontrol kama kwenu kulivyo, jua kuna sehemu fulani Yesu hajakufinyanga vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wameokoka vizuri, lakini akichapa mke si bahati mbaya, anamchapa kweli, lakini akifika chache anainua mikono juu, anashukuru Mungu. Lakini nashukuru Mungu maana sasa hivi wamama wamepewa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu imagine mke wako akinishika hivi ananimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inabidi kuwe mnyenyekevu. Sasa hivi wamama ndio wana nguvu. Ukicheza unapigwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi unapigwa my friend. Sasa hivi si kama kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima mfumo ya kwenu ikuachie. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua siku hizi wamama wamebarikiwa ndio wana neema ya kuongezeka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Aikuweka kwa ukuta atakupiga lavu atapiga nduru. Kuna mmoja alikuwa anananga anapigana kule kule lakini anapiga nduru. Tukienda yeye ndiye anapigana. Sasa huyu mtu anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo lazima mwana wa Mungu uwe makini ya kwamba usitawaliwe na vitu vya kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfumo wa kwenu ikuachie mara moja. Yaani utembee kwa mfumo wa Kristo ya kwamba hautaongoza familia yako kwa mfumo wa kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na imagine hao watu wote waliokuwa wananiambia, sasa ndio wanajua nilikuwa nawaambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nilimwambia ntini, nikamwambia, si unaona hao watu wameacha wake zao wamekaa Garissa. Jua akienda Garissa anaongeza mke mwingine. Maana ataona msafi kuliko mke wake. Bwana, na hivyo hivyo nilivyosema ndio inaendelea hata sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni neema ya Yesu iwaokoe. Garissa ana mke, ushakuwa na mke. Unaona hicho kitu kinachofanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Wanaongozwa na mfumo ya kifamilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo mfumo fikira ondoa. Mawazo ya kwenu yaondoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoa mawazo na usiwekee Mungu mpaka. Usiwekee Mungu limit ya kwamba Bwana hili jambo huwezi ukafanya. Hata kama wewe ni mgonjwa, ondoa mawazo ya kuona huwezi ukapona. Mungu wetu anaweza. Anasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwake yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inawezekana kwa nani? Kwa yule anayeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata nikakubeba hapa nikazunguka na wewe mpaka kesho asubuhi, mpaka Yesu akaja, mkasalimiana hivi mkakaa naye, kama mawazo yako ni maovu unabaki empty. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Yesu akakushika mkono akamwambia sasa twende tutembee pamoja, mbingu ndio hii. Mawazo yako ndio anadili nayo. Mawazo yako ndio itakufanya Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo yako ikiwa maovu, hakuna chochote utakipata kwa Mungu. Utaishi kwenye vifungo vya adui, utaishi kwenye magonjwa, utaishi kwenye kuonewa na mapepo na uchawi, ndoto mbaya zinakufunga. Kwa sababu gani? Mafikira zako zimefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili utoke katika hizi fikira, kuwa ni mtu ambaye usiwekee Mungu mipaka, ya kwamba Bwana sikuwekee mpaka kwa kuwa yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inatamani siku ya leo uwe katika mmoja yule mtu ambaye atakayetolewa kwenye fikira mbaya aingizwe kwenye mawazo mazuri kwa jina la Yesu. Na inawezekana. Mwambie mwenzako inawezekana. Yaani utoke kwenye fikira za shetani uingizwe kwenye mawazo ya Mungu. Maana kwenye mawazo ya Mungu ndio kuna baraka, ndio kuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri mwana wa Mungu. Piga Yesu makofi mazuri. Natamani tufike hapo, tusimame na miguu yako tu. Natamani tufike hapo tu. Roho anasema tufike hapo. Ni mengi ya kufundisha, lakini simama na miguu yako tu. Simama na miguu yako tu mahali ulipo. Na mwana wa Mungu, nimekuambia kitu kimoja, ya kwamba mawazo yako ndio itakufanya uwe jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Natamani simama na miguu yako tu. Unavyoenda tu kumwabudu Mungu kwa muda mchache, utajiachilia kwa Mungu. Nachotaka ujiachilie kwa Mungu ni kwamba ombea fikira zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali umefungwa kwenye mawazo, unafanya biashara lakini mawazo yako imefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mgonjwa lakini magonjwa yako ilianza kwenye mawazo. Wewe unaota ndoto mbaya zilianza kwenye mawazo, na zilipoingia kwako haukuweza kuziondoa. Lakini leo nimekuletea neno la Mungu ni ufahamu na maarifa ya kwamba ukishajua ujue njia ya kutoka, na njia ya kutoka ni wewe jikabidhi kwa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ujimwange kwa Mungu tu, usiangaliange mtu katika kuomba.
Katika kuomba usiangaliange mtu. Kila mtu anajijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anajijua, anaelewa tu, anaelewa hitaji lake, anaelewa nini kinachomsumbua. Na ndio maana hata Mungu akipita hapa, hatatembea kwa kila mtu, atatembea kwa mtu ambaye aliye tayari kwa hali yoyote aliyo nayo itoke ndani ya maisha yake, na itatoka. Hata kama ni mtoto, Mungu atamtembelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni mtu mmoja, Mungu atafanya muujiza, na utaona yale mawazo maovu. Hata kuna mwingine akitembea anawaza tu, yaani unakuta mtu anatembea anawaza tu uzinzi, anawaza kufanya mabaya. Si kupenda, ni adui alikamata wazo lako. Bwana Yesu asifiwe sana, na analifanisha.